Mambo vipi mtazamaji wa Dondoo za Nyikatime? Karibu tuangalie aina mbalimbali za mchezo wa skydiving katika mashindano. Ila kabla tujaendelea, tembelea mitandao ya kijamii ili kupata mchezo mzima wa skydiving. Instagram tunatumia jina Nyikatimes, YouTube na Facebook Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Aina ya kwanza mashindano ya skydiving ni formation skydiving. Yaani timu zinatengeneza muundo wa kikundi kwa kushikana mkono wakiwa hewani. Pia timu hutathminiwa kulingana na usahihi pamoja na kasi ya kukamilisha muundo huo. Hiyo ni formation skydiving. Aina ya pili ni freestyle skydiving. Aina hii huangazia ustadi wa mtu binafsi na ubunifu. Washiriki hufanya utaratibu uliopangwa kwa kujumuisha hatua mbalimbali za acrobatic, upindaji, kuruka mara kwa mara. Hapa washindani hupimwa kulingana na utekelezaji na ugumu wa utendaji wao. Aina tatu ni free flying skydiving. Hapa washiriki huonyesha ujuzi wao katika kuruka katika nafasi tatu za anga, wakiunganisha vituo, mpito na muundo mbalimbali. Waamuzi huangalia ubunifu, mbinu, ugumu katika shindano. Aina ya nne ni canopy piloting skydiving. Hapa washindani huonyesha udhibiti wa kipekee wa parachute wakati wa kushuka au kutua. Pia pilot anatakiwa kufuata njia ya vipengele vingi kama kuruka umbali na kasi ya kuruka ama kutua. Aina tano ni wingsuit flying. Mashindano haya yanahusisha kuruka na mavazi maalum ya wingsuit ambayo inawezesha kuruka angani. Mara nyingi hujumuisha mbio, umbali, huku ikizingatiwa kasi na udhibiti. Aina sita ni accuracy landing. Hapa washiriki huzingatia usahihi wakati wa kutua. Aina saba ni speed skydiving, ambapo washiriki hulenga kuruka kwa kasi ili kufikia kiwango cha kushuka kwa kasi zaidi au kufikia kasi ya juu zaidi ya wastani uliopimwa. Washiriki huvaa suti maalum za kuruka angani. Mmoja skydiver maarufu ni Maxine Tate. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika dondoo kwa siku ya leo. Tufuatilie tu kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kupata taarifa mbalimbali. Instagram tunatumia jina NyikaTimes, YouTube na Facebook na Tanzania Initiative. Wajanja wote tunaopenda kusoma vitabu au kuandika vitabu tunatumia app ya Kalipa. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikutakie Alhamisi njema. Kwa heri.